Ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Hiyo kazi. Ila kuna mizimu iliandika utatumikia miungu. Hiyo ndio nakukalisha unakomtaki. Wanataka unapozidi kuwa mzee, usipokaa vizuri na Mungu utaanza kuanza kusema peke yako. Imeanza kukutokea wewe kusema peke yako.
Ndiyo.
Eh?
Bwana sema.
Unasema ukiwa peke yako.
Ndiyo, hata nikifika hapa, hata nikisikiliza neno wakati mwingine nanipoteza ufahamu na kwa sisikii kile kinachohubiriwa.
Unasikia akiwa kanisani yanachukua fahamu wake, anakuwa hajui tunachoongea. Waliandika, unawafahamu wale wanaongeaga peke yao wakiwa wazee, ndio kitu walichokusudia. Kwa usiabudu kama wanaoabudu kawaida. Yaani kama hujawahi okoka kwa kumaanisha, huu ni wakati wako wa kuokoka kwa kumaanisha. Kama hujawahi omba na kuja kanisani, huu ni wakati wako kushika.
Simu ya ukoo na wakataa, sitakuwa sitaongea jina.
Na wakataa, sitakuwa kichaa, sitaongea peke yangu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu sasa. Pokea uponyaji. Naondoa ufalme wao ndani yako. Jesus name. Natangaza wokovu. Nasikia wanasema she's too good, ni mwema mno. Na wasikia wanasema atabadilisha hii familia. Na wasikia wanasema hatuna mtu kama huyu kwetu. Wamekaa kikao, ijapo wewe unaishi kama mtu wa kawaida, na wanasema tunampa ndawa ya maumivu kwa jina la Yesu aliye hai. Na ondoa hiyo sheria, mshikeni kwa nguvu. Mvuto wa kutongozwa na wakuu wa dunia ninauondoa na kuvunja. Naona pete hizo, mwachie atoe hizo pete, mwachie mikono. Si nimesema hapa amekataa? Si nimesema kuna mtu amevishwa pete hapa? Mungu asemagi uongo. Haya, toa hizo pete, toa hizo pete. Mliotukuzwa kwa watu wa mataifa, mmetukuzwa kwa waganga, umetukuzwa kwa wachawi. Naondoa hiyo pete kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa mapango ya dunia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa neno la unabii uwe huru, kwa neno la unabii uwe huru. Nisikie watu wanasema haleluya. Kwa neno la unabii uwe huru. Hakuna mwanaume mchawi atakuoa. Nyota yako haitatumiwa kwa waganga. In the mighty name of Jesus. Watu tuseme haleluya. Si nimesema kuna mtu amevishwa pete? Yeah. Njoo, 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 njoo. Haya, kuna nini? Kuna nini? Kidole kinafanya kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa pete za uganga, naondoa pete za umalikia. Jesus name.
Sema leo ni siku kuu. Sema leo ni siku yako ya kubadilika. Born again.
Baada ya kuokoka,
The Bible speaks very clearly
Biblia inaongea kwa wazi kabisa
that the old things has already passed away.
kwamba mambo ya zamani yameshapita,
Behold, new things has come to you.
mambo mapya yamekuja.
Are we together?
Tuko pamoja?
So don't live in the past.
Kwa usiishi maisha ya zamani, usikumbuke vitu vya zamani, kwa sababu sasa umeokoka, sasa upo ndani ya Kristo.
Don't remember the former things, because now you are born again. Now you are in Christ Jesus. Because you are in Christ Jesus, the Bible says the old things has passed away.
Kwa sababu upo ndani ya Kristo, Biblia inasema vitu vya zamani vimeshapita,
The troubles and challenges you used to pass through, it has already gone.
matatizo na changamoto ambazo ulikuwa ukizipitia tayari zimeondoka.
Now you are a new creature.
Sasa hivi wewe ni kiumbe kipya, una mwanzo mpya katika Kristo.
You have a new beginning in the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
So don't remember the curses of your family.
Kwa usikumbuke laana za familia yako,
Don't remember the evil things which the devil used to mistreat you.
usikumbuke mambo mabaya ambayo shetani alikuwa akikufanyia.
You are no longer belongs to them.
Wewe sio wa kule tena, uko sasa katika ufalme wa Mungu.
You are transited. You are new creation.
Wewe ni kiumbe kipya.
Tumesema amina.
Somebody say,
You must have this knowledge from deep down of your heart.
unatakiwa uwe na huu ufahamu ndani kabisa ya moyo wako.
If you are going to understand this, fear will not control you.
Kama utaelewa hiki kitu, hofu haitakuendesha, nguvu za giza zitakuendesha,
Power of darkness will not control you. Because you are not belongs to this world.
kwa sababu haupo tena kwenye ule ulimwengu, upo tayari kwenye ulimwengu wa Bwana,
You are belongs to the kingdom of God. And God is the master of your life.
na Mungu ndo Bwana wa maisha yako.
Tumesema amina.
Somebody say amen.
So don't be slaves of evil teachings.
Kwa usiwe mtumwa wa mafundisho ya kipepo,
Be sure why you are born again.
uwe na uhakika kabisa kwa nini umeokoka.
If any man be in Christ,
Hivyo basi, kama mtu yeyote yuko ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
he's a new creature. All things has passed away.
Mambo ya zamani yameshapita,
Behold, all things have become new.
sasa yamekuwa mambo mapya.
You are healthy now.
Afya yako ni mpya, kila kitu ni kipya.
Everything is new. You are new creation.
Wewe ni kiumbe kipya, wewe sio yule wa zamani.
You are no longer old person. Number two, the Lord is your strength.
Kitu cha pili, Mungu ni nguvu zako.
As long as you are born again, you will not depend on your strength.
Ukishaokoka utegemee tena nguvu zako mwenyewe, utegemee nguvu zako mwenyewe,
You will not rely on your power. You will not rely on your education.
utegemee elimu yako, utegemee uchumi wako.
You will not rely on your wealth. Your God is your strength, is your power.
Mungu wako ndio nguvu zako, yeye ndio nguvu zako,
Somebody say hallelujah. He will take all your battles.
yeye anachukua vita zako zote.
He will fight for you with your shield.
Mungu ndio ngao yako.
Hallelujah.
Haleluya.
He's your first stress.
Yeye ndio nguvu zako.
Ngome yako. No one will challenge you.
Hakuna atakaye kupigana na wewe, hakuna atakayesimama kinyume chako.
No one will stand before you. Somebody say hallelujah. Wherever you are going to be, God has promised you.
Unapokuwa popote pale, Mungu amekuahidi hatakuacha, hatakuacha.
He will never leave you, never forsake you. Amen.
Amen.
And the Bible says, the battles is for me.
Na Biblia inasema vita ni juu yangu.
Be convinced in your heart that you are born again.
Uwe tayari kwenye moyo wako na kwamba mimi nimeokoka.
The Bible says, I will be helped.
Biblia na nitasaidiwa, na nimesaidiwa,
I will helped. Therefore my heart greatly rejoiced,
na moyo wangu sasa unashangilia,
and my soul will I praise him.
na nafsi yangu inamsifu.
As long as you are born again, whether you are in trouble, whether you are in persecution, pass in a new song.
Ukishakuokoka, hata kama upo kwenye matatizo, hata kama upo kwenye mateso, imba wimbo mpya,
Hallelujah. Pass in a new song.
imba wimbo mpya.
Be convinced that you will not die.
Uwe unajiaminisha kwamba hautakufa, kwamba huu ni wakati
It is just a valley. It is just a valley. Ni bonde tu. You are passing through. You are passing through.
unapita tu, unapita.
God is your strength.
Bwana ni nguvu zako.
Every challenges, it is just a valley.
Kila changamoto ni bonde tu, ni bonde tu,
It is just a valley. Mtu amesema amina. You will not end up there. You are going somewhere.
hautaishia hapo, unaenda sehemu.
God has promised you a lot of promises and is going to fulfill them all.
Bwana amekuahidi ahadi nyingi sana na atatutimiza zote.
Don't doubt about God.
Usiwe na shaka kuhusu Mungu.
Hallelujah.
Yeye ndo ngao yako, yeye ndo ngome yako, yeye ndo ngome yako,
He is your shield. He is your song. Pass in a new song.
yeye ndo wimbo wako mpya.
Hallelujah.
Haleluya.
Imba kwa wimbo mpya.
Piga kelele, sema amina kama tuko pamoja.
Haleluya.
I want that to convince you before I tell you the calamities.
Nataka tu nikushawishi kabla sijakwambia majanga sasa.
Amen. If you don't know who are you, you will always suffer why you are not supposed to suffer.
Kama haujijui wewe ni nani, siku zote utateseka wakati hutakiwi kuteseka.
Number three, God has blessed us with all spiritual blessings in spiritual realm.
Namba 3, Bwana ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa kiroho.
Are we together our portion?
Umaskini sio sehemu yetu.
Curses is not our portion.
Laana sio sehemu yetu.
Si mtu mmoja sema amen.
Somebody say amen.
Our families who are not born again will suffer from family spirits,
Familia zetu ambao hawajaokoka wewe watateseka kwenye hizo laana, lakini sio sisi.
but not us. God has redeemed us from all powers of darkness.
Bwana ameshatukomboa katika nguvu zote za giza.
Yes, some people in our family, but not us.
Ndio wengine watakuwa maskini kwenye familia zetu, lakini sio sisi.
God has blessed us with all spiritual blessings.
Bwana ametubariki katika baraka zote za rohoni.
It is a matter of doing something so that God can make a channel for you to be blessed.
Ni swala tu la kufanya kitu ili Mungu aweze kutengeneza njia za wewe kubarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians chapter 1,
Waefeso sura ya kwanza
verse 3.
mstari wa 3.
The Bible says, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ.
Biblia inasema
Sorry.
atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Yes. Uh-huh. Yes. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
who has blessed us with all spiritual blessings.
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, sio baadhi, baraka zote
Not few. All spiritual blessings in heavenly places in Christ Jesus.
katika Kristo Yesu.
Somebody say amen. Blessed be to God, the Father of our Lord Jesus Christ,
Atukuzwe Bwana Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo,
who died on the cross for us.
ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu.
He has commanded all spiritual blessings
Ameziamrisha baraka zote za rohoni kukuroga
in spiritual realm without touching you in spiritual realm.
kama hajaanzia katika ulimwengu wa roho.
If you are found in his realm,
Ukipatikana tu kwenye ulimwengu wake wa roho,
is when they are going to bewitch you.
hapo ndipo atakapoanza kukuroga.
If you are in the hands of the Lord, no power of darkness will touch you.
Kama uko kwenye mikono ya Mungu, hakuna nguvu za giza zitakazokushika.
So Paul says, blessed be the Father of our Lord Jesus Christ,
Kwa hiyo Paulo anasema atukuzwe Bwana ambaye ni Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo,
who has blessed us.
ambaye ametubariki ulimwengu wa kiroho.
You are so precious before the sight of God.
Wewe ni kitu cha thamani sana mbele ya Mungu.
You are the child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu, unalindwa vizuri.
You are well protected. You are more than safe.
Wewe ni zaidi ya salama.
God has commanded the angels to take all your battles, to guide your footsteps, to guide your footsteps, to lead you on the righteous way.
Bwana ameamrisha malaika zake kuchukua vita zako zote, kuongoza hatua zako, kuongoza katika njia sahihi.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Shout, say, nimebarikiwa.
Sema nimebarikiwa.
From failures.
Hebu ondoa huo ufahamu wangu wa kushindwa shindwa.
Many Christians, they think that they are failures.
Wakristo wengi wanajiona kama wao ni walioshindwa,
They think they are looking for victory.
wanafikiri wao wanaotafuta ushindi.
We are not looking for victory.
Sisi hatutafuti ushindi,
We are triumphantly. We are walking in the victory of Christ.
sisi tunatembea katika ushindi wa Kristo Yesu, kwa sababu Yesu alishashinda vita.
Because Christ won the battle. I'm also a winner.
Kwa hiyo na sisi ni washindi,
Because Christ is a blessed God.
kwa sababu Yesu ametubariki, na mimi basi nimeshabarikiwa.
I'm also a blessed person. Now the question is, why many Christians are poor?
Sasa swali ni hili, kwa nini Wakristo wengi ni maskini?
The problem is this.
Tatizo ni hili, Wakristo wengi
Many Christians, they have nothing to do.
hawajui chochote cha kufanya.
They are just going looking for this prophet and that prophet,
Wanamtafuta nabii huyu, wanamsikiliza na nabii yule,
so they can hear the prophecy from the prophet.
ili wasikie unabii kutoka kwa nabii.
Hear me, church.
Nisikilize kanisa,
God has done everything for you.
Mungu alishafanya kila kitu kwa ajili yako, anakuhitaji tu wewe ufanye kitu.
He's waiting for you to do something. You must have a small channel which will make a way for God to command blessings to come to you.
Inabidi uwe na njia ndogo tu ambayo hiyo itamfanya Mungu aje na kukubariki.
But the problem of many, many of you who are watching, you just pray, you do nothing.
Lakini tatizo la ambao mnaangalia, nyie mnaomba tu, Hamfanyi chochote,
You have no job.
hamna kazi, mnasubiria baraka.
You are waiting for blessing. The Bible says, I, God, I will bless the work of your hands.
Biblia inasema mimi Mungu nitabariki kazi ya mikono yako. Usipoteze muda wako kuomba na kufunga.
You must do something.
Unatakiwa ufanye kitu.
What you are doing, it becomes a channel for God to command blessing.
Kitu unachokifanya inakuwa ndio njia ya Mungu kuruhusu baraka zake kwako.
Si mtu mmoja sema amen. Stop wasting time going for prophet and prophesying for me.
Acha kupoteza muda. Unaenda kwa manabii unitabirie, watakudanganya tu.
They will lie to you. Do something.
Fanya kitu.
Hebu mshike mwenzio mwambie fanya kitu wewe.
Do something.
Acha kulala lala.
Stop sleeping. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
For you know the grace of our Lord Jesus Christ,
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
that though he was rich,
jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu,
yet for your sakes might be young.
ingawa
Tafsiri kwa hiyo ina tafsiri nyingine. Tafsiri nilichoandika.
okay.
For you know the grace of our Lord Jesus Christ,
Kwa sababu tunajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that through his poverty
kwamba japokuwa alikuwa ni tajiri, lakini kwa sababu yenu nyie alikuwa maskini, kwamba kutokana na maskini wake sisi tuwe matajiri.
we might be rich. Ungeamini, si ungesema amina? You know the grace of our Lord Jesus Christ, that he was the creator.
Tunajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yeye ni muumbaji, aliumba kila kitu,
He created everything. Silver, gold, every minerals.
dhahabu, fedha, kila kitu,
But for the sake of us, he walked like a poor person.
lakini kwa ajili yetu sisi aliishi kama mtu maskini, alilala kama mtu maskini,
He slept like a poor person. He ate the food of poor person.
alikula vyakula vya watu wa maskini,
So that you and I,
la kwamba mimi na wewe baada ya kuokoka ili tuwe matajiri, kwa sababu inawezekana kwa Mkristo
after being born again, we can be rich. So it is impossible for a born again Christian to become rich without going to witch doctors.
kuwa tajiri bila kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Sijasikia mtu anasema amen. It is possible for a business guy, born again Christian, to become rich without bowing under the idols,
Inawezekana kwa mfanya biashara aliyeokoka Kristo akawa tajiri bila kupiga magoti mbele ya sanamu,
without bowing under Freemason.
bila kupiga magoti kwa Freemason.
Our God became poor so that I become rich.
Mungu wetu alifanyika maskini ili kwamba mimi niwe tajiri.
Ungeamini ungesema amina.
If you believe, say amen.
But I come back again.
Lakini narudi tena, fanya kitu kwa maisha yako, usiwe mtu mvivu.
Do something for the living. Don't be a lazy person. Hallelujah. Now, give me 20 minutes before we pray.
Sasa nipe dakika 20 kabla tujaomba. Majanga gani ambayo yanatokea kwa mtu
To the person who don't know who is he.
ambaye yeye hajitambui?
Look at the church of today.
Angalia kanisa la leo,
Many of us were struggling.
sisi wengi tunapambana, hatuna pesa.
We have no money. Jesus became poor for our sakes
Yesu alifanyika maskini kwa ajili yetu ili sisi tuwe matajiri.
so that we can be rich. Look at your lifestyle.
Angalia sasa maisha yako.
Knowledge poweza.
Bring your power.
At the moment you are going to understand
Wakati tu ambapo utatambua kwamba hii ni haki yangu, utaipigania.
that this is my right, you will fight for it. But because you don't know who are you, and you don't know your rights, you can sit down while your blessing is right there where you are.
Lakini kwa sababu hujitambui na hujui haki zako, unaweza kukaa chini wakati baraka zako ziko hapo hapo ulipo.
Knowledge brings power.
Ufahamu unaleta nguvu.
That's why God was amazed. Anything from me, and I'll give it to you.
Maana Mungu omba chochote unachotaka kwangu na mimi nitakupa.
Solomon said, I don't need silver, neither gold.
Suleiman akasema, mimi sihitaji fedha, sihitaji dhahabu,
I need knowledge and wisdom.
ninahitaji tu niwe na akili na ufahamu.
God was amazed.
Bwana akashangazwa,
He said, I have never seen such kind of king like you.
sema sijaiona mfalme kama wewe.
I will give you your desire.
Nitakupa hayo matamanio yako,
But this wisdom and knowledge will come with wealth and riches.
lakini ufahamu na akili unakujaga na utajiri na fedha,
It will come with power and favor.
itakuja na nguvu na kibali.
Knowledge is power.
Ufahamu ni nguvu.
The church of today is so weak because we are not knowledgeable.
Kanisa la leo ni dhaifu sana kwa sababu hatuna ufahamu.
Who are we?
Kuhusiana na sisi ni akina nani katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus. You can't die like a fool if you know what Christ did for you.
Huwezi ukafa kama mjinga kama unajua Kristo alifanya nini kwa ajili yako.
Somebody say hallelujah.
Mtu mmoja sema
You can't go to witch doctors if you know what Jesus did for you.
huwezi kwenda kwa waganga wa kienyeji kama ungejua Yesu alifanya nini kwa ajili yako.
You can't go up and down for looking for prophets if you know that you are a child of God.
Huwezi kwenda ukapandisha milima ukashuka kutafuta manabii kama unajijua wewe ni mtoto wa Mungu.
You have all rights to go to his throne to claim your rights like a son or a daughter to the kingdom.
Una haki zote za kwenda kwenye kiti chake cha ufalme na kudai haki zako kama mtoto wa ufalme.
I love that widow woman.
Nampenda yule mwanamke mjane alienda kanisani
She went to the church. She knew that this judge is not a righteous man.
akasema hili kanisa,
The judge is not a righteous person.
akasema kanisa sio mtu sahihi aliyo.
Alikwenda kwa hakimu ambaye alikuwa si mwenye haki. Are we together?
Amen.
But because she knew his rights, her rights,
Lakini kwa sababu alizijua haki zake, Biblia inasema
the Bible says she went before the magistrate every day,
alienda kwa yule jaji kila siku akiomba haki zake mpaka pale jaji aliposema,
demanding for her rights, until the judge said, even though I don't fear God, neither respect men, but because this woman, she's coming to me every day, and what she is claiming is her rights, I will give it to him.
hata kama mimi simwogopi Mungu na wala sina heshima naye, lakini kwa sababu ya huyu mwanamke anakuja kwangu kila siku na anachokidai ni haki yake kabisa, nitampa.
Listen to me.
Nisikilize,
As long as you are going to know who are you in Christ, you will not live the life you are living today.
kwa sababu tu hujijui wewe ni nani katika Kristo, au usingeishi hayo maisha unaishi leo.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
You will push even though the door is blocked.
Utasukuma hata kama mlango umefungwa,
Ah, makofi ya tafsiri. You will keep on pushing even though the door is locked.
utaendelea kusukuma hata kama milango imefungwa.
Somebody say hallelujah. You will stop complaining and pointing fingers to other people.
Haleluya. Utaacha kulalamika, naanza kulalamikia watu wengine.
Listen to me.
Nisikilize,
The kingdom of God is new.
ufalme wa Mungu uko ndani yako, unaweza ukabadilisha chochote popote pale utakapokuwepo.
You can change everything. Everywhere you are going to be. And you are not a tail. You are the head.
Na wewe sio mkia, ni kichwa,
And you are a small God.
na wewe ni Mungu mdogo.
Ah, makofi na vigelegele.
Haleluya. Utawala wako, kwa sababu unajua wewe ni nani.
Because you know who are you. The one who is in you. We are always crying, complaining.
Kila siku tunakaa tu tunalia, tunalalamika kwa sababu sisi hatujijui ni mafuta ya upako na maji.
Because we don't know who are we in Christ Jesus. If you ask them what you are looking for, they say, I need protection.
Ukimuuliza unatafuta nini ndugu, anatafuta ulinzi.
He's looking for protection. I'm going to touch.
Chochote nitakachokishika kimebarikiwa.
It is blessed. What the Bible tells me, whenever I'm going to step on my foot, it belongs to me.
Biblia inaniambia popote pale nitakapokanyaga ni pa kwangu.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
Amen.
The problem with Christians, they don't know who are they in Christ Jesus.
Tatizo la Wakristo hawajijui wao ni wakina nani katika Kristo.
You don't need anointing oil, my brother.
Unahitaji mafuta ya upako brother.
You need God in you.
Unahitaji Mungu tu.
Si mtu unasema amen.
Somebody say amen.
You don't need anointing water.
Unahitaji maji ya upako.
You need the Holy Spirit in you.
Unahitaji tu Roho Mtakatifu ndani yako.
Hebu mwambie mwenzio, mwambie uhitaji mafuta wala maji.
Just tell your neighbor, you don't need your anointing water.
Mwambie unahitaji Roho Mtakatifu.
You just need the Holy Spirit.
Because if the Holy Spirit is in you, can I tell you something?
Kwa sababu kama Roho Mtakatifu ndani yako, nikwambie kitu,
You are walking under open heavens.
unatembea katika anga lililo wazi.
As long as the Holy Spirit is in you,
Ili mradi tu Roho Mtakatifu yuko ndani yako,
you are walking under open heavens.
unatembea katika anga lililo wazi.
Because the work of the Holy Spirit is called to communicate with the Father in heaven.
Kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake ni kuwasilisha mawasiliano yako na Mungu.
So he can't allow the devil to shut up your heavens.
Kwa hawezi kuruhusu shetani kufunga anga.
Your heavens will be open because the Holy Spirit is in you.
Anga litakuwa wazi kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
So if you're walking under open heavens,
Kwa unapotembea katika anga lililo wazi,
what witch is going to control you?
wachawi hawezi kukutawala.
Hebu mshike vizuri. Mwambie ukitembea chini ya anga lililo wazi. To rescue the people from evil teachings.
Ili kuwaokoa watu katika mafundisho maovu.
Listen.
Sikiliza.
You don't need anointing oil for you to receive the.
Ya Yesu alimwambia Yesu,
He told Jesus, I don't deserve for you to come under my roof.
mimi sistahili wewe kuja chini ya dari yangu.
Do just one thing.
Fanya tu kitu kimoja,
Speak only one word, and my servant will be whole.
ongea neno moja tu na mtumwa wangu ataponywa.
Mbona hataki kusema amen? Sitaki wewe uje mguse mguse mgonjwa wangu.
I don't want you to touch my,
I know you are the word of God.
Lazima kitokee.
You can do the same by servant of the not because of anointing oil.
Unaweza kufanya sio kwa sababu ya mafuta ya upako.
We heard the word of God and we believed in the word of God, and all things passed away.
Tulisikia neno la Mungu na tukaliamini neno la Mungu, na hapo vitu vikabadilika.
Now we are new.
Sasa sisi ni wapya.
Hivi nawasema mtu asema amina.
Do I communicate to somebody?
Hukupaka mafuta wala maji ndio ukaokoka.
You are not anointed with anointing.
Someone preached the gospel and you heard the gospel and you believed in the gospel and all things happen.
Mtu mmoja alihubiri Injili na ukasikiliza Injili na ukaamini hiyo Injili na ndio vitu vikaanza kutokea.
Why are you coming out of your source?
Kwa nini unatoka kwenye chanzo chako?
The source of your salvation is the word of God.
Chanzo cha wokovu wako ni neno la Mungu.
When you come to the church, listen to the word of God, believe in the word of God, act according to the word of God, read the Bible, meditate upon the word of God.
Unapokuja kanisani, sikiliza neno la Mungu, amini neno la Mungu, anza kuishi kwenye neno la Mungu. Soma Biblia alafu ishi kwenye neno la Mungu.
You don't need a prophet.
Huhitaji nabii, huhitaji mafuta ya upako, huhitaji maji ya upako.
You don't need anointing oil. You don't need anointing water. The voice of God will change everything.
Sauti ya Mungu itabadilisha kila kitu.
Piga kelele, sema amen. By anointing water.
Au kutoka kwa sababu ya mafuta ya upako.
Someone preached the gospel to you.
Kuna mtu alihubiri Injili kwako, akakwambia unachotakiwa kufanya, na wewe ukaamini ule ujumbe.
He told you what you're supposed to do, and you believed the message. Hallelujah.
Haleluya!
Believe the message of today.
Amini neno la leo.
Every bondage around your life is going to be broken.
Kila matatizo yaliyokuzunguka yanaenda kuvunjika.
Every chain is going to be broken.
Kila minyororo inaenda kuvunjika.
And I'm communicating to my viewers.
Na ninaongea na watazamaji wangu, sahau hizo serikali zote, njoo kwenye neno la Mungu, vitu vitabadilika.
Forget all those acrobatics. Turn to the word of God. Things will change. No demons will control your life.
Hakuna shetani atatawala maisha yako, hakuna nguvu za giza zitakutawala.
No power of darkness will bewitch you. You are a new creation.
Wewe ni kiumbe kipya.
Hallelujah. The hands of the wicked.
Au kwenye mikono ya wale wenye sahau,
Forget. All things are new.
mambo sasa ni mapya.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie mwenzio, mwambie yote ni mapya, mwambie.
All things are new.
All things are new. Hallelujah.
Hallelujah.
I'm saying hallelujah. Listen to me.
Sikiliza.
What happens? What calamity to the people who don't know what they in Christ?
Majanga gani yanatokea kwa wale ambao hawajui wao ni wakina nani katika Kristo?
Number one,
Cha kwanza,
they think like slaves.
wanafikiri kama watumwa, wanaongea kama watumwa, wanavaa kama watumwa, wanakula kama watumwa, lakini hawajui kwamba maadui zao
They speak like slaves. They dress like slaves. They eat like slaves. But they don't know that their enemies look at them as a great people.
wanawatazama kama watu wakuu sana.
Hujaelewa?
You don't understand.
Watu ambao hawajui ni akina nani katika Kristo
People who don't know who they are in Christ,
wanakula kama watumwa,
they eat as slaves.
wanafanya kazi kama watumwa,
They do work as slaves.
wanalala kwenye nyumba za watumwa.
They sleep in the house of slaves.
Sijasikia mtu anasema amen. Wanashirikiana na watumwa,
They communicate with slaves,
lakini hawajui kama adui yao
but they don't know their enemies.
anawaangalia kama watu mashujaa.
See them as the great people.
Ungeelewa, mngepiga Yesu makofi.
If you would understand, you will clap your hands.
You are walking fearing your enemies.
Unatembea ukiogopa maadui zako.
Amen.
Amen.
You are praying, sometimes you don't even sleep
Muda mwingine unashindwa hata kulala, unaomba
because of fear of your enemies, because of slavery mentality.
kwa sababu unaogopa maadui zako, kwa sababu una akili ya kitumwa na hujui
And you don't know that at the camp of your enemies,
kwa sababu kwamba katika kambi la maadui zako
they are doing some meetings to discuss about you, because they know just shortly you are going to dominate their position.
wanafanya vikao kukujadili wewe, kwa sababu wanajua kwamba muda mfupi unaenda kuwatawala katika nafasi zao.
Sema amina.
Wanajibu sana wewe.
Wanakuona wewe ni mkubwa, ijapo wewe unaishi kama mtumwa.
They see you as the great man. As long as you see yourself as a Let me tell you something.
Wacha nikwambie asubuhi ya leo, akili ya utumwa inatoka ndani yako.
Mentality of slavery coming out of you.
Ukisema amina na itakuwa hivyo.
Say amen, it will come to you.
Mtazamo wa kitumwa unatoka ndani yako.
Mentality of slaves coming out.
Mtazamo wa kushindwa unatoka ndani yako.
Mentality of failure coming out of you.
Mtazamo wa kukaa na watumwa unatoka ndani yako.
Mentality of sitting with slaves coming out of you.
Kambi la adui wanakujadili, wanasema huyu ni mtu mkuu, anakwenda kutawala huko, anakwenda kutawala Mbeya.
Camp of enemies, they talk about you. They say this is a great man. You want to dominate us. You want to dominate him there.
Hautawaza kama mtumwa.
You will not think like a slave.
Piga kelele, sema yes.
Say yes.
Tumekaa kwenye nyumba hii muda mrefu, tulikuwa tunajiona sisi ni watumwa.
You sit in this house for long. We saw ourselves as a slave.
Nasema naondoa akili ya utumwa.
I said, remove this mentality.
Tunakwenda kutokea Mbeya, tunatokea Dar es Salaam, tunatokea Zanzibar, tunatokea Kongo, tunatokea Nigeria, kwa sababu wafalme wamekaa wanajadili, huyu Kamwela anaenda kutawala nchi.
We are going to appear. We are going to appear to Dar es Salaam. We appear to Zanzibar. We appear to Congo. We appear to Nigeria. Because the kings have seated and they are discussing. This Kamwela is going to.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your enemies are discussing about you.
Maadui zako wanajadili kuhusiana na wewe.
Witches in your family are discussing about you.
Wachawi kwenye familia yako wanajadili kuhusiana na wewe.
Because now they have come to realize that now soon you are going to become a rich person.
Kwa sababu sasa wametambua kwamba sasa unaenda kuwa mtu tajiri.
And they know, they know, they know, they know.
Na wao wanajua kwa hakika. Wanajua kwa hakika.
Mwambie mwenzio, mwambie maadui wanajua, wanajua.
Wanajua
Wewe ni mtu mkubwa.
that you are a great person.
Ingawa wewe unawaza kama mtumwa.
Although you are
Kuna watu wanaelewa wanachongea.
Do you understand?
Kuna watu wanaelewa wanachongea.
Do you understand what I'm talking?
Kuna watu wanaelewa.
If you understand, if you understand, shout and say amen.
Anaelewa pia kelele ya nguvu asema amen. And they know you are God.
Wanamjua Mungu wako.
They know you are Jesus.
Wanamjua Yesu wako.
They know the strength you have.
Wanajua nguvu ulizonazo.
They know the power you have.
Wanajua nguvu ulionayo.
Even though you are admiring them.
Hata kama wewe unawatamani wao.
Listen to me. They are admiring your strength.
Nisikilize. Wao ndio wanatamani nguvu zako.
They wonder how you have come to reach this point.
Wanashangaa. Unawezaje kufika hapo ulipo?
You are getting a lot of money like this, and you are not among us.
Unashika pesa kubwa kiasi na wewe hauko katikati yetu.
Mnaongea hapa.
Do you understand what I'm talking?
So they are fearing.
Kwa wanaogopa.
But you are fearing them.
Lakini wewe unaogopa wao.
Listen to me.
Nisikilize.
These people have a lot of money, but they have no sleep.
Wao watu wana pesa nyingi lakini hawawezi kulala.
Hebu mshike mwenzio mkono. Mwambie a lot of money, but they have no peace.
Wana pesa nyingi sana lakini hawana amani.
They have a lot of money, but they can't spend it anyhow.
Wana pesa nyingi ndio, lakini hawawezi kutumia kama wanavyotaka.
They must follow the instruction of their gods.
Lazima wafuate masharti waliopewa.
But you and me, I spend it as I want.
Lakini wewe na mimi ninatumia ninavyotaka.
Hey, shout amen.
Sema amen.
I use it as I want.
Ninatumia tu ninavyotaka.
Why?
Kwa nini?
I have peace in my heart.
Kwa sababu nina amani moyoni mwangu.
I'm blessed with all spiritual blessings.
Nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni.
They speak like slaves.
Wanaongea kama watumwa,
They are associated with the slaves.
wanashirikiana na watumwa.
Exodus chapter 1.
Kutoka sura ya kwanza.
Exodus chapter 1.
Kutoka sura ya kwanza.
Read in Swahili sana.
Okay.
Hebu mwambie mwenzio, mwambie unaelewa wewe?
Talk to your neighbor, do you understand?
Asisikii sauti yenu, sema unaelewa.
I don't hear you. Do you understand?
Listen, verse 8.
Mstari wa 8 Kutoka sura ya kwanza.
Then a new king who did not know Joseph
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu.
came to power, and he said
Akawaambia watu wake,
to his people, these Israelites
angalieni watu wana wa Israeli
have become much too numerous for us.
ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
In Swahili, in translation in Swahili, it speaks God. They are numerous and also they are powerful than us.
Ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
They are numerous, but also they are powerful than us.
Ni wengi lakini pia wana nguvu kuliko sisi.
Now think, these people, they were making bricks,
Sasa tufikirie, hawa watu walikuwa wanatengeneza tofali,
collecting grasses for the animals of Egyptian, kusanya manyasi kwa ajili ya mifugo ya Wamisri. They are shamba boys.
Walikuwa ni mashamba boy,
Mnanielewa? Vijana wa shambani kwa Wamisri. But their boss was doing some meetings
lakini mabosi wao walikuwa wanafanya vikao
while drinking alcohol.
wakiwa wanakunywa pombe, na mfalme anasema hawa watu
And the king said, these people, even though they are slaves,
hata kama ni watumwa sasa hivi,
but they are greater than us.
lakini ni wakuu kuliko sisi, wana nguvu kuliko sisi, ni wengi kuliko sisi.
They are mighty than us. They are numerous than us. Tumesema amina.
Acha tuwatese.
Let us put a Laden over them.
Tuweke mizigo mikubwa juu yao.
You know why you are suffering sometimes?
Unajua kwa nini unateseka?
Not because of sin.
Sio kwa sababu umetenda dhambi, hapana.
It is because of the city of your enemy.
Ni kwa sababu ya siri ya wale ambao wamejua maadui zako.
They want to change
Wanataka hata kama hawawezi kukutesa,
I am saying they know if they can't oppress you,
wanasema kama hawatakutesa
you will worship your true God.
utamwabudu Mungu wako wa kweli,
And you are going to discover who are you.
na utakuja kujitambua wewe ni nani, na utakimbia kutoka hapo ulipo.
And you will run away from them. Now what they are doing is to put troubles over you.
Sasa wanachokifanya, wanaweka matatizo juu yako,
Sometimes they put diseases over you.
wanaweka magonjwa juu yako.
Sign of death.
Na uchungu ni ishara ya kifo.
Are we together? That's what they did to the children of Israel.
Na hicho ndicho kifanya kwa wana wa Israeli.
They knew that one day these people will come out from us and they will go where God wants them to go and they will turn against us.
Walijua kwamba hawa watu siku moja watatoka hapo walipo na wataenda huko Mungu anakotaka waende, na watafanya kinyume na sisi.
So we want to kill them now.
Sasa tunataka tuue sasa hivi, lakini tutafanya kwa akili
But we do it quickly. Yes, so that they can discover.
ili washindwe kutambua
Did they oppress them?
kwa nini walikuwa wanawatesa,
Because of greatness in them.
kwa sababu ya ukuu ulio ndani yao.
But themselves, the children of Israel,
Lakini wana wa Israeli wao wenyewe sasa
they didn't know that they are great people.
walikuwa hata hawajui kama ni watu wakuu.
Mshike mwenzio mkono. Shetani anakuogopa.
Devil is fearing you.
Mtikishe, mwambie shetani anakuogopa.
Devil is afraid of you.
Mwambie usiogope jaribu linalokugusa.
Don't fear the
Pambana nalo.
fight it.
Nasema natangaza upako wa kuinuka leo. Natangaza upako wa kuinuka leo. Ukitoka hapa utatembea kama mtu. Hata kama una hela kwa mifuko, utaiona akaunti yako imejaa. Hata kama unasikia magonjwa, utasikia ugonjwa umekuachia. Kwa sababu Biblia inasema,
Because the Bible says, the mentality of believing.
ukisema amina na itakuwa hivyo. Nasema mawazo ya maskini yanakuacha.
Mentality
Mawazo ya uoga yanakuacha.
several
Mawazo ya kushindwa yanakuacha. Mungu anaumba vitu visivyokuwepo kama vipo.
God created.
Kama una pesa utaona una pesa.
Even though you have no money, you have.
Ana alikuwa hana uzao, lakini aliwaona watoto 7 mbele yake.
Anna was not having. She saw seven in front of her.
Mtu mmoja sema amina.
Say amen.
Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Aliye maskini aseme mimi ni tajiri. Aseme uwezo aseme I will do all things through Christ.
Ninaweza mambo yote katika Kristo.
Niongee na watu waseme kulia.
Stop crying.
Mbona unamwonea aibu? Mwambie kuanzia leo.
Say from today.
Kwa sababu kuanzia leo unaacha kulia.
Say from today. Stop crying.
Mtu mmoja sema hallelujah.
Somebody say hallelujah.
What happened to this? What kind of another calamity?
Ni janga gani lingine linawakuta watu wasiojijua?
These people, they always confess negatively.
Hawa watu walikuwa wanakiri kinyume, wanatangaza kifo wenyewe.
Watu wasio, these people who don't know whether they in Christ,
Watu ambao hawajijui wao ni nani katika Kristo, hata kama kuna uzima hapa, wao watatangaza kifo.
even though there's life, they will confess death. Even though God is there, they will speak there's no God.
Hata kama Mungu yuko hapa, watasema hakuna Mungu.
Even though there's victory for them, they will confess failure.
Hata kama kuna ushindi kwa ajili yao, wao watasema tumeshindwa.
Listen, God commanded Moses
Sikiliza, Mungu alimwambia Musa
in the book of Numbers chapter 13.
katika kitabu cha Hesabu sura ya 13,
He said, that is the land of promise I promised you to enter in.
akasema hii ndio nchi ya ahadi ambayo nimewaahidi kwamba mtaingia,
But I want you to go and possess it
lakini nataka muende na mkaimiliki katika ulimwengu wa kiroho.
in the spiritual realm. Before you enter in that land, choose the 12 great people among your tribes.
Kabla mjaingia sasa kwenye hiyo nchi, tafuta watu 12 katika makabila yote ya Israeli walio wakuu,
Walio wakuu. Send them to that land and do some spy.
watume kwenye hiyo nchi na wafanye uchunguzi,
Upelelezi. Are we together? Because you can't possess things which you have never seen in the spiritual realm.
kwa sababu huwezi ukamiliki kitu ambacho hujakiona katika ulimwengu wa kiroho.
The purpose of God sending those 12 spies,
Lengo la Mungu kuwatuma wale wapelelezi 12,
He wanted them to conceive it.
alitaka waimiliki
Watunge mimba. So that when they come and bring the report to the children of Israel,
ili watakaporudi sasa kutoa taarifa kwa wana,
the entire nation can conceive that promise
ili sasa taifa zima na lile litunge mimba ya kumiliki na iwe nchi yao.
and become theirs. But listen, these 10 spies
Lakini sikiliza, hawa wapelelezi 10
who didn't
Ambao walikuwa hawamjui Mungu aliye naye.
They went to that land.
Walifika kwenye ile nchi,
They saw everything which God told them that they are there.
waliona kile kitu ambacho Mungu aliwaambia kwamba kiko pale,
But they didn't see the possibility of them possessing the land.
lakini hawakuona uwezekano wao wa kuimiliki ile nchi.
Are we together? Why?
Kwa nini?
They didn't know the power and authority and the greatness of the God who was working with them.
Kwa sababu walikuwa hawajui nguvu na mamlaka ya Mungu ambayo alikuwa anatembea naye kila siku.
So when they looked at the people at this land,
Walipowaona sasa watu wa hiyo nchi walioikuta,
they showed them that they are mightier than them.
wakaona kwamba ni wana nguvu kuliko wao,
And they even reached upon saying,
na mpaka wakafika hatua ya kusema
they looked at us like grasshoppers.
kwamba wale watu walipotuona sisi waliona kama panzi tu.
And that's how also we looked ourselves as grasshoppers.
Na ndivyo hivyo na sisi tulivyojiona kwamba sisi ni panzi mbele yao.
But to make a story short, among this group of people, there were two men, Joshua and Caleb.
Lakini kufupisha hadithi, kati ya hawa watu kulikuwa kuna wanaume wawili, Yoshua na Kalebu.
They were in the same route.
Walikuwa na wenyewe kwenye ile ile kundi, walipokea ujumbe ule ule kama wale, walipokea maelekezo yale yale ya Musa.
They received the same information. They received the same instruction from Moses. When they looked to that land, they saw everything which the 10 people saw.
Walipoitazama ile nchi, waliona kila kitu ambao hata wale watu 10 waliona.
Are we together?
Tuko pamoja?
They brought the fruits of grapes together.
Walileta matunda kutoka katika ile nchi,
They carried everything like the tents carried.
walibeba kila kitu kizuri kutoka kwenye ile nchi,
But they saw beyond what the tent saw.
lakini wao waliona zaidi ya wale watu 10 walivyoona.
If you understand that, they saw the possibility and they saw that God has taken off the glory of that people.
You understand? Waliona uwezekano na waliona kwamba Mungu ametoa utukufu kwa wale watu ambao,
And they saw that God has given them power to possess the land.
na wakaona kwamba Mungu amewapa nguvu ya kumiliki nchi.
The problem with the two people, 10 people, they didn't know the greatness of the power of God who was with them.
Tatizo la watu 10, hawakujua nguvu na uwezo ulio ndani ya Mungu ambayo yuko ndani yao.
That's the only thing that makes Christians differ.
Na hicho ndio kitu ambacho kinafanya Wakristo tutofautiane.
We are getting blessed.
Wengine wanapokea baraka,
Others are still living in poverty.
wengine bado wanapokea kwa wanaishi kwenye maskini na bado wanaendelea kulalamika.
And they are still complaining. Not because God can't bless them.
Sio kwa sababu Mungu hawezi kuwabariki,
It is because of their mindset and their confessions.
ni kwa sababu ya fahamu zao na ukiri wao.
If you don't believe in the riches, you can't work hard.
Kama uamini katika utajiri, huwezi kufanya kazi kwa bidii.
If you don't believe in your blessings, you can't save your money.
Kama uamini katika baraka, huwezi kutunza pesa yako.
If you don't believe in blessings, you can't do investment.
Kama uamini kwenye baraka, huwezi kufanya uwekezaji.
If you understand because the devil tells you, you are dying tomorrow.
You understand? Kwa sababu shetani anakwambia unaweza ukafa kesho,
After all, everything you are going to leave it behind.
afu mwisho wa siku hayo mambo yote utaacha tu dunia.
When you die, you leave everything.
Ukifa utaacha kila kitu duniani.
So don't waste your time.
Kwa usijipotezee muda.
Just sleep, eat, pray, live a holy life.
Lala, kula, omba, ishi maisha matakatifu.
Make sure don't sin.
Hakikisha tu hutendi dhambi.
So you find a born again Christian is so holy.
Kwa unakuta Wakristo ni watakatifu muda wote, wananena kwa ufi leo wala kesho upo,
All the time, tomorrow, you are still around. But with the poverty, you will suffer, my brother.
lakini na umaskini utateseka kakaangu, utateseka dadangu.
You will suffer, my sister. Change your mindset.
Badilisha huo ufahamu wako, anza kufanya kazi.
Start working. Aya, mshike mwenzio mkono, mwambie hufi leo wala kesho. Wewe mwambie jitakase sana. Mwambie tena jitakase sana. Hufi leo wala kesho. Mwambie fanya kazi. That's the failure of the born again Christians do.
Hapo ndo tunapofeli sasa Wakristo, tunaenda mbinguni.
We are going to heaven. Oh, hallelujah.
Haleluya.
God cleanse me.
Bwana nitakase.
Nitakase Bwana, nitakase. Hufi leo.
You know that, but you will suffer
Ila cha moto tukiona. Maana uko kwenye mwili, unahitaji mandazi, unahitaji ada, unahitaji nyumba, unahitaji gari, unahitaji kusomesha watoto, Wewe jitakase sana bila kufanya kazi.
because you're in the flesh. You need the mandazi, you need the feed, you need the house, you need a car, Train yourself and don't work.
And I must tell you the truth.
Na lazima nikwambie ukweli.
The problem is your mindset
Tatizo ni ufahamu wako na kile unachokiona.
and what you see. These people brought a bad report
Hawa watu walileta taarifa mbaya.
to the congregation of children of Israel.
Tumeona kitu cha kipekee.
Different from these people.
Ukiachana na hawa watu, tumeona utukufu umeondoka kwenye ile nchi.
The glory of that land has left them. Their strength has left them.
Nguvu zao zimewaondoka.
And God has given us favor to possess that land.
Na Mungu ametupa sisi kibali kuimiliki ile nchi.
Cheer up! Wake up, wake up, let us go.
Furaha, furaha, twendeni.
And the Bible says, the congregation, hallelujah, were strength.
Na Biblia inasema kusanyiko lote, haleluya, wakapata nguvu,
They sang, they praised God, they marched to the land of promise.
wakamsifu Mungu, wakaanza kuendelea mbele.
But when these 10 people were told them, the Bible says, these people cried.
Lakini hao watu 10 waliwaambia, Biblia inasema hao watu walilia, walilia kweli kweli.
They cried. They came to Moses. They said, Moses, you've lied to us.
Wakaja kwa Musa wakasema, Musa, ulitudanganya, ni bora sana tuinue hata mhubiri ambaye atatuongoza, turudi tu huko Misri.
It is better for us to raise another priest who is going to lead us back to Egypt. But these people who knew their God, they said, no, no more turning back.
Lakini hao watu wawili ambao walimjua Mungu wao wakasema, hapana, hakuna kurudi nyuma, hatutarudi Misri, tunaenda mbele, tunaenda mbele, hakuna kurudi nyuma.
We will not go to Egypt. We are going back. We are going forward. No turning back. Usirudi kwenye upagani. Hukuacha kitu kule. Hata kama hali ni ngumu, we will take our battle. We will take our stand.
Tutapigana vita yetu, tutapigana vita yetu.
Hebu sikiliza. Kuchelewa kufika sio kushindwa.
Delaying is not failing.
Mshike mwenzio mkono, mwambie kuchelewa kufika sio kushindwa.
Delaying is not failing.
Kuchelewa kupata mali sio kushindwa. Sema amina. Mwingine alijenga jana, wewe utajenga leo. Mwingine ananunua gari leo, wewe utanunua kesho. Mwingine atafikisha mtoto wake chuo kikuu, wewe atafika kesho. Acha kulia. Ningekuwa na watu wangesema amina ya nguvu. Kuchelewa sio kushindwa.
Alikutana na Messi
When she was in standard, she was in form 3.
alipokuwa yuko kidato cha tatu,
Are we together? And this is what he told Mercy.
na hichi ndicho alichomwambia Messi.
He said, you are also useless like your father.
Na wewe kumbe ni mjinga tu kama babako,
You are also useless like your father.
kwamba na wewe ni mjinga tu kama babako.
Always praying, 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 praying.
Kila siku unaomba, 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 utaishia form 4, kidato cha 4,
You will end up form 4. And you'll be useless like your father.
na utakuwa mjinga tu kama babako.
So Mercy came to me.
Kwa Messi akaja kwangu, alikuwa analia.
She was crying. I said, why are you crying?
Nikamuuliza, kwa nini unalia?
She said, I met Brother Soso.
Nimekutana na kaka fulani akaniambia hiki kitu.
This is what has told me. You know, I was also touched with that words.
Unajua mwenyewe niliguswa na yale maneno, hayakuwa mazuri kwangu.
It was not good to me because what that guy was speaking, it was true.
Sasa kitu alichokuwa anasema yule jamaa ni kweli, nilikuwa nateseka, sina pesa,
I was suffering. I have no money. So sometimes the devil touched my mind.
so hata shetani akagusa ufahamu wangu,
But I listened to the Holy Spirit.
lakini nikamsikiza Roho Mtakatifu.
I said, if I can show that I'm also crying,
Kama na mimi nitaonyesha kulia,
Mercy will be disappointed.
Messi atavunjika moyo kabisa.
So the Holy Spirit told me, ask your daughter.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia, muulize binti yako
The whole universities are going to be closed now.
kwamba vyuo vyote vitafungwa saa hizi,
That she can't reach to university.
kwamba yeye hatafikia hicho chuo kikuu, na muulize kwamba
And I asked that question. Akasema hapana, vyuo vinaendelea tu. Nikamwambia ametangulia yeye na wewe utafika. Sasa najua watoto wanasikilizaga kiasi. Akasema sawa dadi, akanikumbatia. Nikamwambia don't listen to the lies of your enemy. She's not the first person to reach to university. There are many people who went there before him.
usisikilize uongo. Watu wengi walienda kabla yake huyo.
If there are people who went before him, you will also go there after him.
Kama kuna watu walienda kabla yake, na wewe utaenda baada yake.
Tumesema amina.
Somebody say amen.
Mshike mwenzio mkono, mwambie hata kama wametangulia,
Even though
atakufikisha na wewe.
amen.
Mwambie acha kulia.
Stop crying.
Piga kelele, sema amen.
Say amen.
Don't know who are they in Christ Jesus.
Watu ambao hawajijui wao ni wakina nani katika Kristo Yesu.
They are very easy to make covenant with the non-believers.
Ni rahisi sana kwao kutengeneza maagano na watu wasioamini.
Can I speak it again?
Naweza nikaongea tena.
If you don't know who are you in Christ,
Kama hujijui wewe ni nani katika Kristo,
it is very easy for you to associate with non-believers, to make covenant with non-believers.
ni rahisi sana kwako kushirikiana na watu wasioamini, kufanya agano na watu wasioamini.
The problem is this: you don't know who are you.
Tatizo ni hili, hujijui.
Listen, the only thing which will separate you
Sikiliza, kitu pekee ambacho kinaweza kikakutenga
from non-believer identity.
ni utambulisho wako,
Why can't you say amen? Niongee na watu wasema amina. Because you know that you are a man.
kwa sababu wewe unajua ni mtu,
Mwanaume.
ni mwanaume.
When you go to the toilet and you find the writings,
Unapoenda chooni na unaona kabisa pale maandishi
women, automatic,
wanawake, moja kwa moja
you can't enter that toilet.
huwezi ukaingia kwenye hicho choo.
Mbona mtaki kusema amen? Si mambo go to the washroom, you find the writings, gents.
Unaenda chooni unaona maandishi pale wanaume,
No matter how harsh you are, you can't go there.
hata kama ulikuwa na haraka kiasi gani huwezi kuingia hapa, utatafuta mlango mwingine.
You look for another door. The only things which make you to be unique
Kitu pekee ambacho kinakufanya wewe uwe wa kipekee
and to behave like a special person
na kuishi kama mtu ambaye ni maalum
is to know and discover your identity
ni kujua na kutambua utambulisho wako
and to know the God you are walking with.
na kumtambua Mungu unaishi naye.
And this was a great mistake which the children of Israel did during the time of Joshua.
Na hili ndio kosa ambalo walifanya Wanaisraeli kipindi cha Yoshua.
In Joshua chapter 9, when they reached the other side of Jordan,
Katika Yoshua sura ya 9, walipofika katika ng'ambo ya pili ya Jordani, Biblia inasema huko nyuma
the Bible says, from behind, they destroyed a lot of people and they take charge in every place that they went.
walikuwa wameangusha mataifa mengi na walichukua utawala kila eneo walilopita,
But there were people who were so cunning,
lakini kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wana akili sana.
werevu sana. These people, they call them Gibeonites. What were Gibeonites?
Wao watu wakaitwa Gibeoni.
When they heard about the power and the strength of God of children of Israel,
Waliposikia na kuelewa kuhusiana na nguvu ya Mungu wa Israeli,
the Bible says they did it wisely.
Biblia inasema wakafanya kwa hila,
They called the meetings.
wakatengeneza kikao, wakasema tunajua kwa hakika
They said, we know for sure we can't win the battle with these people.
hatutashinda vita na watu.
They have destroyed a lot of kings and they have put down a lot of kingdoms.
Wameangusha wafalme wengi sana na wameangusha falme nyingi.
When we look at ourselves, we are weaker than those people who have already fallen.
Tukijitazama sisi ni wadhaifu kuliko hata walio wafika.
So what we are going to do?
Kwa hiyo tufanye nini sasa?
We are going to pretend like we fear their God and we are ready to serve them.
Tunaenda kujifanya kwamba kama tunamwogopa Mungu wao. Sisi hatujaja kwenye vita,
We have come to save your God.
tumekuja kumtumikia Mungu wenu,
We have come to bow under your God.
tumekuja kupiga magoti mbele ya Mungu wenu.
Listen to me.
Nisikilize, kwa sababu hawa watu walikuwa hawajijui ni akina nani,
Because these people, they didn't know who are they, and they didn't know their God.
hawakumjua Mungu aliye naye.
The Bible says they made a covenant with them without asking from the Lord.
Biblia inasema wakatengeneza agano na wale watu bila kuuliza kwa Mungu.
Listen to me, my brothers and sisters.
Sikiza kakaangu na dadangu,
You are a chosen generation.
wewe ni kizazi kilichochaguliwa.
God has said, I will not leave you, neither forsake you.
Mungu amesema sitakuacha wala sitakutupa, nitakuwa na wewe
I will be with you at the end of your generation.
mpaka mwisho.
Listen to me.
Sikiliza,
In everything you are going to do, ask God before you enter to covenant.
katika kila unachokifanya uliza Mungu kabla hujaingia kwenye agano.
Si tumesema amen. You see the Christians today, a young boy saying, we are serving one God.
Unakuta Wakristo leo, kijana anasema tunamtegemea Mungu mmoja,
I can even marry a Muslim.
ninaweza hata nikaoa Muislamu, ninaweza hata nikaoa mtu asiyeokoka.
I can even marry an unbeliever. Listen to me, young boys.
Sikiliza vijana,
You can't marry to anybody.
huwezi ukaoa mtu yoyote tu
Then you escape from his God.
na ukimbie laana zake.
Umkimbie Mungu wake. If you marry a witch, sure, know for sure that you will save the spirit of witchcraft, which is in your party.
Kama utaoa mchawi, jua tu kwa hakika kwamba utatumika katika madhabahu ya uchawi ambayo ipo kwa huyo ndugu yako.
Unamkuta kijana
You found a boy married to a non-believer.
Ukimuuliza anasema si ni ndoa tu.
He said, it's just a marriage.
Nielewe, huwezi kuolewa na mtu, huwezi kuoa mtu ukakwepa Mungu wake.
Understand this. You can't marry a person. Can't marry a person and escape their gods.
Mshike mwenzio mkono, mwambie huwezi kuolewa na mtu, mwambie huwezi kuoa mtu ukakwepa miungu yake.
Say to your you can't marry a person and escape their God.
But because the church is too weak,
Lakini kwa sababu kanisa ni dhaifu sana,
you find a young lady married to Muslim, and tomorrow he comes, "Papa, I'm repenting.
unakuta binti ameolewa na Muislamu na kesho anakuja, baba, ninakuja kutubu, nilirudi nyuma.
I backslided." And what happened?
Ehe, ulifanya nini?
I got married to a Muslim, but she has no problem.
Niliolewa na Muislamu, lakini hana shida, ameniruhusu tu kwamba ndio nakuja kanisani.
He has allowed me to come to church. Ngoja niwajibu.
Let me answer you.
This guy, he will not allow his children to come to you with you to the church.
This is hata ruhusu watoto wako waje kanisani.
You will do sex and everything.
Utafanya ngono na kila kitu,
You call him baby and a chocolate.
mwita asali wa moyo,
But he will not allow you to take his children to the church.
lakini hata kuruhusu kuwachukua watoto wako uende nao kanisani.
My question is, are you going to tolerate when you see your son is a priest in the mosque
Swali langu ni hili, utaweza kuvumilia unapoona mtoto wako kwamba ni mhubiri huko kwenye Waislamu,
who come from that family?
ni mtu ambaye anatokea kwenye hiyo familia ya madhabahu?
That's why God commanded Gideon to break the altar of his father,
Ndio maana Mungu alimwamrisha Gideon kuvunja madhabahu ya baba yake,
because he knew that altar.
kwa sababu alijua ile madhabahu.
Even the gods of that land, they knew Gideon.
Hata Mungu wa ile madhabahu alimjua Gideon.
So you can't say, I'm getting married to non-believers.
Kwa hiyo kusema mimi nitaolewa tu na mtu ambaye hajaokoka,
I'll be fighting with the demons of that person.
afu nitapambana na mapepo ya kwao, hakuna kitu kitakachotokea, kwa sababu hii madhabahu na Mungu wao hawakujui wewe, wanamjua mtu wao ambaye ametoka kwao.
Nothing will happen. Because those gods of that altar, they don't know you. They know a person who comes from that altar. Mtu mmoja sema amina.
Somebody say amen.
I have no authority to break the altars of my family because I was there.
Mimi sina mamlaka kuvunja madhabahu kwa sababu nilikuwa huko, nimeshawatumikia, wananijua mimi, sasa nimewasaliti.
I served them. They know me. Now I will betray them. Can I take you more deeper?
Ninaweza nikakuingiza ndani zaidi.
That's why God didn't take anybody else that but Moses.
Na ndio maana Mungu hakuchukua vita yoyote ya Musa,
Yani hakuchukua mwingine zaidi ya Musa kuvunja miungu ya Wamisri. Was under that God.
kwa sababu Musa aliwahi kuwa chini ya madhabahu na alitumika chini ya zile madhabahu na alifanya kazi chini ya ile madhabahu, na zile madhabahu zilimjua.
He served under that God. He ministered under the gods, and they knew him. So what God did, he took Moses out of that land, he trained him and to go back to break that altars of Egyptian.
Kwa hiyo Mungu alichokifanya, akamtoa Musa kutoka kwenye ile nchi, akamfundisha ili arudi kuvunja zile zile madhabahu za Wamisri.
That's why Moses was able to deliver the children of Israel from the land of Egypt because of your foolishness and bad doctrine.
Na ndio maana Musa alikuwa na uwezo kuwaokoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Israeli ya Misri, kwa sababu ya ujinga wako na mafundisho mabaya waliokufundisha kwamba tunamtumikia Mungu mmoja.
They have taught you we are serving one God. We are not serving God.
Hatumtumikii Mungu mmoja,
We are serving Jesus Christ.
tunamtumikia Yesu Kristo.
If you want to get married, make sure the person you are going to covenant is truly born again.
Kama unataka kuolewa, hakikisha mtu ambaye unaingia naye kwenye agano ni kweli ameokoka, anamjua Mungu wako.
He knows you are God. We are grown up.
Sisi tumekuwa tunajua maumivu ya kufanya makosa, kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye hamtumikii Mungu wako.
We know the pains of making a mistake, of marrying to someone who is not serving your God. Piga kelele, sema amina kama unaelewa.
Somebody say amen.
Young men, hear me.
Vijana nisikilizeni, kama unataka kuelewa hili, nenda kwa watu wazima, waambie kosa lako ni nini katika maisha yako.
If you want to understand this, go to the elderly people. Tell them, what is your mistake in your marriage, in your life. They will tell you, my daughter, even though I have everything, this is a mistake I've done.
Watakwambia, binti yangu, hata kama nina kila kitu, hii ndio kosa ambalo nilifanya.
I got married to the family which I don't know.
Niliingia kwenye ndoa na familia ambayo sijui.
Mimi nitawafundisha mafundisho magumu hata mkikasirika. Ndoa haiishii na kutangaza imani wewe. Mtoto wako amefundishwa uchawi na babake na anakuroga mpaka wewe mwenyewe. Tukiongea anakunja sura. Huyu mzee ana misimamo migumu.
Hii sauti itasikika ndani yako hata ukikosea.
This voice will be heard in you even if you mistake.
Nakwambia utakuja kusema mzee aliniambia.
I tell you, you say that one day that Mr. told me.
Mwangalie mwenzio usoni, mwambie usikasirike.
Tell your neighbor, don't be angry.
Watu wasiojitambua, they are easily to make a covenant with the non-believers.
People who don't know themselves wanaweza wakaingia kirahisi sana kwenye maagano.
Let me speak something today.
Acha niwaambie kitu leo.
I know it's going to hurt people.
Najua hii itawaumiza wengi.
Mtu sema amen.
Somebody say amen.
In our days, you find someone who's calling himself a prophet.
Katika siku zetu hizi unamkuta mtu ambaye anajiita yeye ni nabii.
He's a guest of honor
Yeye eti ni mgeni rasmi kwenye mikutano ya siasa.
in political meetings. A prophet of God
Nabii wa Mungu
who is always there to bring a message from heaven for the nations.
ambaye kazi yake ni kuleta taarifa kutoka kwa Mungu kwa taifa.
He's a guest of honor
Yeye ni mgeni rasmi
at Chadema meetings,
katika mikutano ya Chadema,
at CCM meetings.
kwenye mikutano ya CCM.
Mbona mtasema amina? Punga mkono na wakwaza.
Ndio
And he's standing as a prophet,
na anasimama kama nabii,
praising politicians.
anawasifia hao wanasiasa.
According to the Bible,
Biblia, kutokana na Biblia,
a prophet of God is the voice of God in the land.
nabii wa Mungu ni sauti ya Mungu katika.
A prophet can't be involved in politics.
Nabii hatakiwa kujihusisha katika mambo ya siasa.
According to the Bible, prophets were there to give direction to the kings
Kibibilia, manabii walikuwepo pale kutengeneza mwongozo kwa wafalme
and to tell them what they're supposed to do.
na kuambia kitu gani wanatakiwa wafanye.
That's why Elisha, as a prophet, he helped the nation to fight battles, but he was not among them.
Na ndio maana Elia kama nabii alisaidia taifa kupigana vita, lakini hakuwa katikati yao.
According to the Bible, Nathan is a prophet.
Kutokana na Biblia,
Nathan, he corrected David after doing a mistake.
Nathan alikuwa nabii, alimrekebisha Daudi baada ya kufanya makosa.
According to the Bible, Samuel is a prophet.
Kibibilia, Samueli kama nabii alimsahihisha Sauli hata kama alimpaka mafuta
He corrected Saul. He even anointed Saul. Tumesema amina wapendwa, in order to make the nation safe.
ili kulifanya taifa liwe salama.
But in today, you find the church of God is siding in one place.
Lakini leo unalikuta kanisa la Mungu linaenda upande mmoja.
A prophet like Kamwela is a member of Chadema,
Nabii kama Samueli ni mtu wa Chadema,
is a member of NCCR, he's a member of CCM.
ni mshirika wa NCCR, ni mshirika wa CCM.
I'm not against politics, but I know politics are there to drive countries.
Mimi sipo kinyume na vyama vya siasa, lakini najua kwamba lakini Mungu ndo mtawala.
But God is a sovereign. Mtu mmoja sema amina.
Amen.
God needs prophet in this land who will not look at the face of the kings.
Mungu anahitaji manabii katika nchi.
Mungu anawatafuta manabii watakaoangalia sura za wafalme wakikosea. Hamwezi kupiga makofi kwa sababu nyinyi ni wanasiasa.
You love me.
Kama mpo sema haleluya.
May you say hallelujah.
I was watching another thing today.
Nilikuwa naangalia kitu kingine leo.
You know, sometimes we are here to correct people.
Unajua tuko hapa kwa ajili ya kurekebisha watu.
I was listening to the speaker of Simba Sports Club.
Nilikuwa namsikiliza msemaji wa timu ya Simba
Simba Sports Club. They have invited ministers,
kwamba wamealika wahudumu
wahubiri wa Injili, to be the guest of honor in the match.
kuwa wageni rasmi kwenye mechi
Simba, ili Simba iqualify robo final.
so that they can win.
Nacheka na kucheka. Yaani wahubiri tunaalikwa
We are even getting invitation
tukakae kwenye jukwaa la Simba ili ishinde.
to sit among them so that we can win.
Kwa hiyo mimi na wengine tuende Yanga, wengine tuende Pamba,
So some of us some we Go to Pamba, go to Club.
Mwambie mwenzio, mwambie huyu ni nabii, ni mtume, anarekebisha vitu.
Tell you, this is apostle right.
Unajua tusipotamatisha maandiko huwezi jua. Si mtu anasema amina. Kwani mmeona wanasema tunawalika OB, wengine wamewataja. Let me speak something which you don't know.
Acha nikwambie kitu ambacho hukijui.
I was a footballer before.
Mimi nilikuwa ni mchezaji wa mpira hapo nyuma.
The things which made me to stop playing football
Kitu ambacho kilinifanya niache kucheza mpira ni uchawi
is witchcraft, which I involved in football.
ambao unahusishwa katika mambo ya mipira.
Bwana mtu akisema amina.
Can't you say amen?
Unga mkono kama unanielewa. Nakumbuka tulikuwa na mechi.
I remember I had a match.
Nikupe ushuhuda.
I give you a testimony.
Wakasema inabidi tuogee maji kutoka kwa mganga wa kienyeji. Na mimi nimeokoka. Nikawaambia siwezi kuoga. Wakasema kama huwezi kuoga, huwezi kucheza. Na nilikuwa nacheza namba 8 na namba 6. Mtu wa kutegemea. Ilibidi wapange mtu mwingine. Na nimetoka kuokoka ni mchanga. Nilikataa. Because the church don't know what is happening to the other side.
Kwa sababu kanisa halijui ni mambo gani yanatokea upande mwingine.
You find a lot of born again Christians.
Unakuta Wakristo wengi tu waliokoka.
Ni wajumbe wa Yanga, wajumbe wa Simba, wajumbe wa Pamba.
They are message.
And the Bible says, come out of them.
Biblia inasema toka kati yao,
Don't touch them, their things.
usiguse vitu vyao, mimi nitakuwa Mungu wako na nyinyi mtakuwa watu wangu, na katikati yenu nitatembea.
I will be your God, and you will be my people. And among you, I walk in your midst. Wote mseme amina. Watu wasiojitambua hawawezi kujitenga na mifumo ya nini? Ya dunia. Hiyo nimewapa mfano ya siasa na mpira. Anabeti, anashinda Yanga, pa, anashinda Simba, pa, anashinda Pamba, pa. Huyu mtu ana Roho Mtakatifu,
Man filled with hope
anacheza kamari.
is betting.
Mwangalie mwenzako, mwambie mchungaji hakusemi wewe, mwambie. Mwambie tena hakusemi wewe. Anaongea wanaombe. Simba ni timu yako, Yanga. Hey, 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 hey.
This is my team.
Wanakauka mpaka mate. Na wasikizana wanasikiza. Kwa nini yeye mlikataa kuingia? Hey, kwani mbuzi wanacheza mpira? Wasikizana. Mbuzi kwa wanacheza mpira. Those people are doing this kind of commotions are born again Christian.
Hawa watu wanaofanya mambo ni watu waliokoka kabisa.
Mapisha born again Christian.
Wameokoka kabisa.
After 2 minutes, ukataraboshaka, yeketereboko. Have one voice in your heart.
Kuwa na sauti moja tu kwenye moyo wako.
Have one voice of the Holy Spirit in your heart.
Kuwa na sauti moja tu ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Mtu mmoja sema amina.
Somebody say amen.
Leo unamaliza ibada saa 4:20. Inua mikono juu.
Raise up your hands.
Ora mashaka. Aliyekaa unamshangaa. Inuka, inuka. Na mlango ufungwe, na mlango ufungwe.
Just
Maana si muda mrefu ibada ya pili inakwenda kuingia. Oh, praise him, praise him. Oh. Tukiomba kwa Baba, kuomba kwa Baba Yesu, maombi asikia. Twende moja mbili tatu. Yesu wetu. Yesu O Yesu wami, tukiomba kwa Baba, simama hapo. Maombi, maombi. Mikono miwili juu, sema Bwana Yesu. Kwa sauti sema Bwana Yesu, naomba unisamehe.
say, Lord Jesus, I beg you to forgive me.
Nimeishi kama mtu asiyejitambua.
I live like a person who don't know himself.
Sasa ninakuja kwako.
Now I come before you.
Nimejua mimi ni wa thamani.
I know that I'm precious and I'm chosen one.
Mimi nimechaguliwa. Mimi ni zaidi ya mshindi.
And I'm more than the Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu, siku ya leo naomba unitendee mema.
Today, I want you to do
Sema ninakataa kila ushirika usiokuwa sawa katika maisha yangu.
every association that is not right in my life.
Sema ninakataa magonjwa yote ndani ya maisha yangu.
I deny all sickness in my life.
Sema kwa jina la Yesu, siku ya leo ninapokea neema ya ushindi na uponyaji.
In the name of Jesus, today I receive the grace of victory and healing.
Kwa dakika 5 kila mmoja omba kwa kinywa chako.
Just pray for 5 minutes.
If you backslidden, confess.
Kama umerudi nyuma,
Tell God, forgive me.
mwambie aliyeshindwa.
I've been confessing negatively.
Nimekuwa nikikiri
Now I'm coming to you.
sasa ninarudi kwako.
I'm more than the warriors.
Mimi ni zaidi ya washujaa.
I'm more than the conquerors.
Mimi ni zaidi ya mmiliki.
I'm blessed by God.
Mimi nimebarikiwa na Mungu.
I'm a chosen generation.
Mimi nimechaguliwa.
The one who is in me is greater than one in the world.
Bwana Mungu ndani ni nguvu kuliko aliye
You became poor, Jesus, so that through your poverty I can be blessed.
Siwezi kuwa kama kwa maneno.
Say, I'm rich, I'm rich.
Sema mimi ni tajiri, mimi ni tajiri.
Pray, pray, pray.
Omba, omba, omba.
Say, by your stripes, I'm healed.
Sasa nimepona.
Oh, Ramashakata Rabohoso. Ramamama, pray, pray. Pray, pray. Ramakutayaso. Shilele Mahukataya. Rabokotoyosata. Kabiatoro Masaka. You are the King of Kings, O God. You are the Lord of Lords, Father. We praise you. We magnify your holy name.
Tunaliinua jina lako, tunakutukuza.
We adore you, Jesus. Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
I command every spirit of witchcraft, every power of darkness to leave these people now.
Tangaza roho ya umaskini toka katika, kuondoka katika watu, kuondoka kwa watu, kuondoka hawa watu sasa, kuacha hawa watu sasa, kwa jina la Yesu.
To leave these people now. To leave these people now. To leave these people now. In the name of Jesus. Sekete.
Reposhilika ramanteboshaya ziperikotiyama rikoshetelisa rapantoboshi.
Ramama Makusa. Sisekete Riba. Yeketorobokosa. Yarababosha. Yarabakuta. If you know for sure that your relationship with God is not good,
Kama unajua kwa hakika mahusiano yako na Mungu hayako vizuri,
your relationship,
wewe mahusiano yako,
uhusiano wako, whether you are backslidden or you are doubting God, you want to be renewed,
uhusiano wako, hata kama umerudi nyuma au una mashaka na Mungu, unataka kuuishwa, njoo.
come. Whether you want to receive Christ as your personal savior,
Kama unataka kumpokea Yesu kama Mwokozi na maisha yako, njoo.
njoo. Very power of Christ.
Pole pole.
Whether you are a young lady or you are a young boy,
Hata kama ni kijana au ni binti,
unashindwa kumwacha, njoo.
you can't leave them, just
We want to break every yoke in your life.
tunataka tuvunje kila maagano na nira.
Whether ulikuwa mwombaji sana,
If you when you are intercessor,
ulikuwa mwombaji, ile nguvu ilishaondoka. Inua mikono, mwambie Mungu nifinyange.
raise up your hands. Nifanye kama wewe
Oh, Yesu.
nifanye
Yes.
kama
Na utawala wa nguvu za giza katika maisha yangu.
I deny every intimidation of evil in my life.
Nataka nikuthibitishie, ukikiri katika roho na kweli, mapepo yana masikio, majini yana masikio, utawala uliokushika una masikio, unakugusa, nguvu za Mungu zinakugusa hata kabla sijakushika. Biblia inasema kila mwendeaye Mungu amini Mungu yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Unahitaji uponyaji, uko hapo. Unahitaji Nipokee tena kwa upya, nifungue kwa jina la Yesu.
Give me again.
Sema pepo mchafu, toka ndani yangu. Sema jini, toka ndani yangu. Sema kuzimu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu. Ukahaba, ushirikina, magonjwa kuondoka kwako saa hii. Walinyang'anya kipawa, walichukua kipawa chako wakakufanya kwa mateka katika nguvu za giza. Mshikeni wa mashetani alishakuingia. Toka mashetani, mashetani ya mama, mashetani ya maendeleo, mashetani ya muziki, toka, toka, toka haraka. Wamenisaidia hapa, toka haraka, toka chini, toka, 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 toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, cha kizazi, cha kizazi, chia, chia, chia. Ulimuuza katika dunia, ulimuuza ukavisha pete za kipagani. Haya, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Navunja mamlaka yako, hutamtesa tena. Mlaze hapo chini kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi, roho ya uchawi, simama karibu naye. Roho ya uchawi unayemtesa huyu mama, roho ya uelevu, ondoka ndani yake. Unafanya kazi kama nabii, unamotesha ndoto za kichawi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tabita, kemea, kuna roho inafanya kazi ndani yake kama nabii, kwa jina la Yesu. Roho chafu, roho chafu, roho chafu, toka, roho chafu, toka, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Utamtesa huyu, utamfanya kwa mateka, utamfanya kwa mateka. Toka, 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 toka haraka, toka haraka, mwachie huyu, mwachie huyu mama. Haya, mzimu, mzimu wa kisafa, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu. Wewe mpepo unayemuwaisha huyu mtoto kwenye mahusiano, atoka, toka, toka, uliyempaka mafuta ya kipagani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuja kwenye maisha yako, huyo mwanaume anayekufuatilia yuko kwa ajili ya kukuzamisha na kukuacha. Anajifanya anakupenda sana, si ni kweli? Anajifanya anakupenda, lakini shetani amegundua kile kipawa cha neema ya sifa na kuabudu na neema ya mafunuo ya wazi ambayo unayaona ukiomba. Yule hana shida, shetani amemleta kwa ajili ya kukumaliza. Na usipovunja huo uhusiano sasa, utaishi maisha ya huzuni maisha yako yote. Baada ya hapo, yuko wapi?
Nyumbani, nyumbani.
Eh? Ni mfanyabiashara, unashindwa kumwacha kabisa. Naona imani. Uko tayari kumwacha? Wangapi nataka huo mlipuko aliopanda ndani yako utaondoka. Sema Bwana Yesu, nisamehe
Nisamehe
kwa kuingia kwenye mahusiano na huyu kaka ambaye nafsi yangu inashindwa kumwacha.
kwa kuingia kwenye ambaye nafsi yangu inashindwa kumwacha.
Sema leo navunja nira
Leo navunja nira katika ulimwengu wa roho kati yangu na huyu kaka.
katika ulimwengu wa roho kati yangu na huyu kaka. Sema Yesu, chukua utawala, ondoa maiki kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu, chukua utawala.
Wewe madhabahu za giza unayesema kwetu hakuna binti aliyemwabudu Mungu akafanikiwa, Unayeuliza ni nani huyu anayeinuka na kuamuru, mwachie, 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 mshike kwa nguvu. Naona wanasema kwetu hakuna mtu aliyepenya, kwetu hakuna aliyesoma, kwetu hakuna binti aliyekuwa mkuu, tutamrudisha kwenye huzuni. Toka pepo, pepo, fungua kinywa, toka, isimamiwa na mzimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuondoa ndani yake, utamtesa tena. Mlaze chini, mkalishe chini. Nguvu ya uchawi, nguvu ya kumwaga damu, nguvu ya uchawi, mshike mtoto. Nguvu ya uchawi, mzimu upande wa mama yake, unayedai huyu ni mashaka, roho ya kutokuamini, kwa jina la Yesu Kristo ninakufungua sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Asikae huyu, akae hapo. Njoo hapa, sikuombea. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza uzima. Wewe shida yako ni kutokuwa mkweli. Mungu ananiambia hujawahi kuwa mkweli juu ya nafsi yako. Unajitahidi kufunika mambo yako. Kwenye biashara sio kweli, kwenye familia yako sio kweli. Kibaya kuliko yote, hata juu ya nafsi yako mwenyewe sio kweli. Tengeneza mambo yako, sio wa kuombewa. Jitie nia ya kumcha Mungu, wewe si wa kuombewa. Edison yuko wapi? Utatafuta muda wa kumfanyia kazi. Kuna mtu nasikia kitu kinatembea kwenye kipaji cha uso. Yuko wapi? Njoo. Kuna mtu kinatembea kwenye kipaji cha uso hapa. Amen. Kuna mtu ni mwanamke, huwa kinafanya ila huumwi, usikiagi maumivu, unasikia kinapiga hivi. Njoo. Ni mwanamke, kinakupambu hivi. Njoo. Si mnafahamu kawaida yake? Sasa unataka niongee mara sita. Usikii maumivu, kinapambu tu. Kinaachia. Kinaachia. Kuna vitu adui anadai katika maisha. Yeye mkifika hapa mnanyosha mikono. Kuna mtu unasikia kelele ndani ya ubongo, utafikiri watu wanaongea.
Bwana Yesu, naomba unihudumie.
Naomba unihudumie. Sema mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, kwa jina la Yesu.
Sema ya kale yamepita, kwa jina la Yesu. Mtu mwingine, kidole chako cha kwanza na cha hiki huwa vinakaza hapa kama mtu amekuvisha pete. Njoo. Na ni damu. Njoo. Hiyo pete inambana kabisa. Yaani wakati mwingine unashindwa, unajikuna na kujikuna. Ukishika hivi hamna kitu. Naeleweka na mwanaume usingizini kwa muda mrefu. Njoo. Niwaombe, mimi sihudumii watu ofisini. Si mnaelewa, nilishaacha. Sitaki mauzushi tena. Tunamaliza nao. Hivi nilivyoongea mapigo ya moyo yanaanza kwenda kasi. Unakataa kuja lakini mapigo ya moyo yanaenda kasi. Njoo. Njoo. Ya waokoe. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Kila agano la kichawi, sijaongea naongea, sema kila agano la kichawi katika maisha yangu nalikataa.
kila agano la kichawi, kila agano la kichawi katika maisha yangu nalikataa.
Sema lile liliingia kwa njia ya dhambi, nisamehe.
Liliingia kwa njia za nisamehe.
Sema leo navunja maagano ya magonjwa katika maisha yangu.
Leo vunja maagano magonjwa katika maisha yangu.
Unaona mwingine magonjwa, inua tu mikono.
Magonjwa ya kwamba ni wenu, na umesema nguvu ya kitume itafanya kazi ndani yake. Ondoka, ondoka, shikilie, ondoka. Utaenda, mikutano inakuita, miujiza inakufuata. Naondoa hiyo alama in Jesus name. Kanisa mpe Yesu makofi ya shangwe. Ninakataa feli. He? Hivi sana yuko hapo. Kwa nabii mmoja mkazi. Ila kuna mizimu iliandika utatumikia miungu. Hiyo ndio nakukalisha unakokutalii. Wanataka unapozidi kuwa mzee, usipokaa vizuri na Mungu utaanza kuanza kusema peke yako. Imeanza kukutokea wewe kusema
Ndio. Bwana sema.
Unasema ukiwa peke yako.
Ndio, hata nikifika hapa, hata nikisikiliza neno wakati mwingine nanipoteza ufahamu, na kwa sisikii kile kinachohubiriwa.
Unasikia akiwa kanisani yanachukua fahamu wake, anakuwa hajui tunachoongea. Waliandika, unawafahamu wale wanaongeaga peke yao wakiwa wazee, ndio kitu walichokusudia. Kwa usiabudu kama wanaoabudu kawaida. Yaani kama hujawahi okoka kwa kumaanisha, huu ni wakati wako wa kuokoka kwa kumaanisha. Kama hujawahi omba na kuja kanisani, huu ni wakati wako wa kushika.
Mizimu ya ukoo na wakataa, sitakuwa sitaongea jina.
Na wakataa, sitakuwa kichaa, sitaongea peke yangu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu sasa. Pokea uponyaji. Naondoa ufalme wao ndani yako. Jesus name. Natangaza wokovu. Mikono juu. Nasikia wanasema she's too good, ni mwema mno. Na wasikia wanasema atabadilisha hii familia. Na wasikia wanasema hatuna mtu kama huyu kwetu. Wamekaa kikao, ijapo wewe unaishi kama mtu wa kawaida, na wanasema tunampa ndoa ya maumivu kwa jina la Yesu aliye hai. Na ndoa hiyo sheria, mshikeni kwa nguvu. Mvuto wa kutongozwa na wakuu wa dunia ninauondoa na kuvunja. Naona pete hizo, mwachie atoe hizo pete, mwachie mikono. Si nimesema hapa amekataa? Si nimesema kuna mtu amevishwa pete hapa? Mungu asemagi uongo. Haya, toa hizo pete, toa hizo pete mliotukuzwa kwa watu wa mataifa, mmetukuzwa kwa waganga, umetukuzwa kwa wachawi. Naondoa hiyo pete kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa mapango ya dunia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa neno la unabii uwe huru, kwa neno la unabii uwe huru. Nisikie watu wanasema haleluya. Kwa neno la unabii uwe huru. Hakuna mwanaume mchawi atakuoa. Nyota yako haitatumiwa kwa waganga. In the mighty name of Jesus. Watu tuseme haleluya.
Haleluya.
Si nimesema kuna mtu amevishwa pete? Njoo, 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 njoo. Haya, kuna nini? Kuna nini? Kidole kinafanya kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa pete za uganga, naondoa pete za umalikia. Jesus name. Hayo mambo unasikia, sio wote waliokosea kuzaa walipenda. Hayo mambo yanatangulia wapi? Rohoni. Mtu mmoja sema amen. Msipende kuhukumu matokeo ya nje. Utasema mtu malaya, sio malaya. Sio kila aliyezaa nyumbani alikuwa malaya. Mbona mtaki kusema amina? Tusipotoshe jamii. Mbona mtaki kusema amina?
Kuna wengine waliolewa kwa kumaanisha, lakini pepo akavunja ndoa zao. Sisemi makahaba wapo, wapo. Mtu mwasema amen. Lakini kukosea kwa mtu mmoja, wewe mama wa walio wengi, shika tumbo. Huyu mtoto mimi sishuhudii utasa Bwana. Shida ya huyu ni ukuu ulioko ndani yake. Naondoa mirija iliyoziba, naondoa utawala wa giza, naondoa madhabahu ya upande wa mama yako, naondoa nyoka anayekamata kiuno chako na kusababisha maumivu. Yes, mshikeni kwa nguvu. Yes, nguvu za Mungu ziko juu yake. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Hey. In Jesus. Hata kwenye TV naona nyoka wawili wako juu ya utosi wake, wanagombana vibaya na wanasema, huyu anasema ni wangu, huyu anasema ni wangu. Lakini Mungu anapomletea mtu sahihi, wale nyoka wanapatana kuhakikisha mwanaume sahihi hawezi kuja kwa maisha yake. Sema Bwana Yesu, ninakana ufalme wa giza kuanzia leo. Ninakataa kuuzwa na mizimu kwenye ufalme wa giza. Sema, nikiwa tumboni mwa mama yangu ulinijua, hata kama nimepitia mambo magumu bado sijashindwa. Leo niko tayari. Acha moyo wako. Nyoka na wagiza sambaratika kwa jina la Yesu. Nishike. Okama na wapiga kwa laki na nguvu ya neno la Bwana. Sambaratika sasa. Sasa kipawa cha sifa kilichoko ndani yake hamtakitumia sehemu zenu za biashara. Achia, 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 achia. Kutii kinyume, kumchukia Mungu, toka ndani yake, toka haraka, toka haraka, mshike mikono, toka haraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninyi mnaosema Mungu hakupendi, ninyi mnaosema wazazi wamekukataa, ninyi mnaosema kanisa likupendi, toka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Nachipusha pendo la Mungu ndani yako. Nachipusha tena pendo la Mungu ndani yako. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu ninatangaza nguvu za uchawi, mateso ya utasa, kufunga kizazi, kutumiwa na waganga, kwa jina la Yesu Kristo ninakuacha huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Njoo Baloba, njoo unisimulia habari za huyu mzee. Jamani, muwe na amani.
Mzee wangu
Wanarekodi kwa sauti.
ndio alikuwa anaumwa, lakini katika ugonjwa wake anaoumwa ni kwamba kila akienda hospitalini walikuwa wanajaribu kumpima, katika kumpima lakini ugonjwa huonekane. Ila mwisho wa siku anaishiwa kuishiwa nguvu, viungo vinakosa nguvu hapa mpaka saizi hapa hata mikono haifanyi kazi yoyote ile.
Hawezi shika chochote.
Hawezi kushika chochote, kitu cha kilo moja hawezi kushika,
Hata Biblia hawezi kunyanyua.
hawezi kuinyanyua.
Hebu leta Biblia hapo. Ai. Kwa hiyo shetani ameweka mikono hii kama pambo. Shetani anakuja kuua, kuchinja, kuangamiza. Sema amen. Yesu amekuja tuwe na uzima, tuwe nao nini? Wana imani tuwe nao nini? Sijawasikia, wana imani tuwe nao nini? Mikono la mwamini Yesu angesema amina. Nasema mikono ina Unaitwa Winfred Sanga. Madaktari hawaoni kitu, muombaji anaona kitu.
Hallelujah.
Aliyemuumba sana muona jamani.
Amen.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo wewe ni Mwokozi.
Kuanzia leo
Sema wewe ni Mwokozi.
mimi ni Mwokozi.
Asema Yesu, wewe ni Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Nisamehe dhambi zangu zote.
Samehe, nisamehe dhambi zangu zote.
Leo niponye maisha yangu.
Leo niponye maisha yangu.
Ninakuahidi nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Ninakuahidi nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Ponya mwili wangu, ponya maisha yangu.
Ponya mwili wangu, ponya maisha yangu.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu. Asante.
Huyu mtu ametoka mbali, ametoka Njombe. Sema amen. Sasa imani ya kutoka Njombe kufika hapa, si lazima apone kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Winfred Sanga, na kutoa kwenye madhabahu ya kiganga. Hautatambika, hautasujudia miungu. Yes. Hautainama ukawatumikia wachawi. Kwa jina la Yesu Kristo, tazama, mtakiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, sasa yote ni mapya. Natamka mwili mpya juu yako, natamka damu mpya, mishipa mipya, mikono mipya, viungo vipya. Oh yes, nguvu rejea ndani yake. Yes, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chini, toka ndani yake. Utawala wa giza, toka ndani yake. Mikataba ya kuzimu, kalieni kaya, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Haya, na kuondoa nyoka uliyedhoofisha mikono, na kuondoa Babeli uliyetesa maisha yake. Winfred Sanga, uwe mzima. Mikono inapata nguvu, kiuno kinapata nguvu.
Hallelujah.
In the name of Jesus. Wakasema hatuna Mungu kama wewe Yesu, hatuna Mungu kama wewe Katonda wa baraka. Yeah.
Kuanzia leo mimi mzima.
Mimi ni mzima. Amen.
Amen.
Huyo ndiye Yesu jamani. Haleluya. Tembea. Hakuna wa kufanana naye. Umepona kamanda. Usifanye dhambi tena. Tumepewa bure, tunatoa. Hakuna mazingaombwe. Jina la Yesu. Rudisha kule, ngoma imekataa. Huyu ni nani? Kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza, hakuna azma, hakuna kifua cha kulisi, uwe mzima. Sema mimi sio mtumwa. Mimi sio mtumwa. Sema mimi sijashindwa. Mimi sijashindwa. Vipi hiyo?
Hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana na Bwana.
hakuna wa kufanana naye,
Sijaona mwingine Kama wewe,
Hakuna wa kufanana naye,
hakuna mwingine kama Yesu,
hakuna wa kufanana naye.
Anaweza,
Anaweza,
anaweza, hakuna
anaweza,